Zikiwa zimesalia siku 52 kuanza kwa CHAN mwaka 2025, Kamati ya Michezo na Utamaduni, Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Michezo leo imekagua viwanja kutathmini utayari wao wa kuandaa CHAN. Ripota wetu Gladys Midecha alikuwa katika maeneo hayo na sasa anaripoti.
Zimesalia siku 52 tu kuanza kwa CHAN mwaka 2025, Waziri wa Michezo Salim Mvurya na kamati la Bunge la Kitaifa ya Michezo walianza ukaguzi uwanjani Talanta.
Kwa hivyo kama wizara tunafanya utekelezi kulingana na maagizo, na ziara hii ilikuwa pia kuangalia kama Kenya ina utayari wa kuwa wenyeji wa CHAN na dimba la AFCON, na dhahiri ni kwamba tuko tayari.
Ukaguzi huo ulihusisha thamini ya hali ya viwanja hivyo ili kuhakikisha vinaafikia viwango hitajika.
We are satisfied that what the doubting Thomas have been saying about Kenya hosting CHAN and AFCON, we want to confirm to them that yes, Kenya is ready and the two tournaments will be held without any hitches.
Huku washikadau wa michezo wakisubiri hotuba ya bajeti, mwenyekiti wa kamati hiyo Dan Wanyama pia aliomba nyongeza ya fedha kwa Wizara ya Michezo ili kusaidia kuboresha miundombinu.
I want to plead with the executive and particularly the Treasury that the percentage of the budget of this country, much more of it should come to the Ministry of Sports, Youth and Creative Arts. For the reason is, if we do not occupy this youth now, they will occupy parliament tomorrow.
Mvurya alionyesha imani kuwa makataa hayo yataafikiwa kwa wakati kupisha mashindano hayo kung'oa nanga tarehe 2 mwezi Agosti mwaka huu.
We have agreed with all contractors, both for this field and all the other fields, training grounds in Police Sacco, Nyayo and Kasarani, that they will be handing over the key on the 25th of this month.
Maendeleo makubwa yamefanyika katika uwanja wa Nyayo na Kasarani, lakini Kenya bado iko katika mbio ya kukimbizana na muda ili kuhakikisha wanafanikisha CHAN ya aina yake. Gladys Midecha, Runinga ya NTV, Kasarani.